Haya, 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 leo ni leo.
Mambo Tupitie audio kindly.
Embakasi oye! Nairobi oye! Bwana Yesu asifiwe! Shetani ashindwe asishindwe. Wewe angalia tu yule ako karibu na wewe. Polisi wamegeuza mwenendo wao, wanatumia mtu atalipue teargas karibu na wewe. Ukiona funika na blanketi. Tumeacha kuogopa teargas, wangapi wanasema tuache kuogopa teargas? This is revolution time. Kwa hivyo watu wa Nairobi, sisi tunasema asanteni kwa makaribisho makubwa. Nyinyi nikisema harambee, mnasema one term. Wangapi watu wa one term? Nataka nione one term, one term. One term, one term. Hata wale kule, hata wale kule mwisho. Asanteni. Hata Sakaja akishindwa na kutoa takataka ya watu wa Embakasi South, serikali inayokuja itafagia kila kitu mpaka watu waishi kwa amani na waishi kwa mazingira yaliyo bora. Kwa hivyo tumekuja leo ili tuulizane, tuelewane. Wakenya wote wameamua William Ruto, hata hiyo one term ni kama kumpendekezea. Wengi wanasema aende asiende, wangapi wanasema Ruto aende asiende, aende. Kwa hivyo kuna sababu, ajenda ni nyingi, lakini moja tu, ukiukaji wa katiba ni ajenda moja. Sisi United Alternative Government ambayo tunasema lazima Kenya hii iregeshe kwa muundo wa katiba wa 2010. Vile wanasheria juzi walifanya uchaguzi wa maana sana, nataka hivyo hivyo wananchi wapatiwe nafasi ya kupiga kura bila kuogopa kwamba wataibiwa. Kwa hivyo nikisema harambee, sema one time, harambee. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa Wiper? Wiper! Wiper! Mawathe, Gachagua, Wamalwa, Matiang'i, Martha Karua, sisi zote wangapi wazalendo wako tayari kukomboa nchi yao? Nataka nione tena. Kwa hivyo jana walijaribu hiyo tabia ya kuleta mtu mmoja. I want to tell Mheshimiwa Murkomen ambaye ni waziri muhusika kwa mambo ya usalama, wananchi wa Kenya ni haki yao kuishi kwa usalama bila kusumbuliwa, bila kutupiwa matear gas. Wale ambao wanamiliki tear gas sio wananchi wa ni askari polisi. Kwa hivyo tear gas mahala popote inatolewa, hiyo ijue ni tear gas ya William Ruto na Murkomen, na we shall hold them accountable for causing disunity na kuleta hali ya kutatanisha kwa watu wetu wa Kenya. Kwa hivyo nataka niwahakikishie siku sisi tuko tayari kuungana vile ambavyo tulivyo leo. Wangapi wanataka tuungane tumpeleke nyumbani? Na tukiungana hivyo, wananchi na nyinyi, yule ambaye atakuwa wa kwanza kutoroka United Opposition, huyo tutajua ndiye adui mkubwa wa Kenya. Ni kweli si kweli? Wanasema yule atatoroka wa kwanza ndiye atakuwa kama Ruto. Kwa hivyo tutashikamana. Nataka niseme asante kwa Mheshimiwa Mawathe na watu wa Embakasi South kwa kujitokeza kwa wingi. Nataka niwahakikishie, nataka na pamoja na ma MCA, wale MCAs watano tupigwe picha tu. Where you are MCAs? Kujeni wale hapa tupigwe picha na hiyo timu ya ma MCA hawa wamesimama imara, wamesimama wale hapa tu, wale hapa Embakasi South. Hebu kushikaneni mikono na kusema, nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! Huyo anaitwa nani? Anaitwa Musangi. Oh, Musangi ndi yule, na huyo ni nani? Musango, Musangi na wewe. Musango.
Na madevu huyu na Njoki na hata Muthoni, I want Riggy G to see. Muthoni alichaguliwa hapa na Wiper. Hakuna mchezo hapa, ni team strong. Kwa hivyo kaeni chini, I want to na kuonyesha msimamo kamili. Basi nataka nitambue kwamba kesho tunaelekea Kisii, tunaelekea Kisii na Nyamira. Wakenya waamua Ruto atoke aende zake, na kama hawaangalii vilivyo, wakiendelea na desturi ya kunyanyasa wananchi, kama vile sasa Sakaja ameweka sahihi na Ruto ya kuuzilia mbali kaunti ya Nairobi. Wangapi wanasema tunakataa? Kwa hivyo tunaleta salamu za wale wengine ambao walikuwa Kakamega jana, ambao walijaribu kuharibiwa mkutano, na mimi nataka niwahakikishie, mimi niko mstari wa mbele na sitarudi nyuma kuhakikisha Ruto anatoka mamlakani kwa njia ya kidemokrasia. Ni nani alisema watoto wapigwe risasi miguu? Harambee! Kwa sababu umesema Wakenya wapigwe risasi kwa miguu, na ndipo sasa hivi hata Rex Masai alipigwa risasi na kafa. Hiyo ni sababu moja ya kusema wewe umeshindwa kudhibiti usalama wa wananchi, usalama wa Kenya. Sababu ni nyingi, ameharibu elimu, ameharibu hata afya zetu. Hebu angalieni serikali gani tangu tulikuja na Raila hapa kwa Kwori, tulikuwa tukidhani watakuwa wametoa hii takataka. Nataka mjue sisi tutakuja hapa mwaka ujao, na wasii tu tuje tusafishe yote haya ambayo yanasababisha magonjwa, uchafu wa Nairobi hii, na wananchi kuishi kwa roho, mazingira yako safi. Tunasema huyu Ruto na wenzake wamepiga kamunara nchi ya Kenya, wameleta hata hali ya kutoelewana na nchi jirani kama vile nchi ya Sudan, nchi ya South Sudan, kila mahali ni fujo. Sisi tulikuwa na uzoefu wa kukamata Wakenya wawe na amani. Kwa hivyo nataka niwatangazie heshima tutaregesha ya Kenya hii na Wakenya
Yangu Rigathi Gachagua.
Ng'ombe yako wapi?
Embakasi hamjambo? Hamjambo tena.
Ng'ombe ameenda wapi?
Mimi ni mtu ya kusikiza ground hapa Embakasi South.
Mimi ndiye ananiumiza. Ikinyamaza.